Sasa kwa sababu nimetembea huku jua kidogo, joto kali, hali ya hewa. Unajua ndugu zangu. Sasa mimi bwana, ukitoa maji mimi naomba tu mnitafutie rice cooker.
Rice cooker.
Rice cooker ile ya baridi. Lakini pia ya orange. Sijui hata mimi hapa na orange orange eh.
Subiri kwanza kidogo.
Haya.
Shogangu mgeni tumempata. Kwanza mgeni kaja furu. Mixa ufagio na mifurushiko. Alafu anataka
Rice cooker.
Rice cooker. Hivi wewe rice cooker unaipata wapi?
Mimi hata sielewi, sijui kinywaji cha aina gani ko.
Mungu wangu. Sasa hapo tunafanya nini?
Okay, naso. Twende bwana pale tukamwambia bwana sisi rice cooker hatuna. Kama hizi kinywaji kingine tumletee.
Wazo zuri. Samahani, ukiacha na rice cooker labda tungekupa kinywaji gani kingine?
Kwa nini iwe kinywaji kingine? Kwa nini isiwe rice cooker?
Hiyo rice cooker si hapa hatuna. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kama una kinywaji kingine ambacho unakifahamu tukuletee.
Oh, rice cooker kumbe hapa hakuna. Basi mnisamee. Ndugu zangu, basi mnisamee sana. Sasa kama rice cooker hakuna, bado mimi niko pale pale. Jamani nyinyi kuna joto. Nimetembea kuna watu wengi. Sasa naombeni mnipatie pressure cooker.
Toba.
Lakini pia baridi. Rangi ni hiyo moja ya orange. Unajua mimi napenda sana orange. Unajua tena. Pressure cooker. Kwa hiyo ndio hivyo tena.
Hivi baba unamuelewa kweli? Hivi ndugu yetu akili zake kidogo zimeruka eh?
Mimi hata simuelewi kwa kweli.
Mwenzako mpaka ananipa pressure. Yaani hapa nilipo mapigo mwana na rice cooker, pressure cooker. Akili zake ziko timamu kweli. Na anakaa hapa siku ngapi?
Wana huyu hapa yupo mpaka apate kazi.
Mpaka apate kazi. Mungu wangu, hapa tumeisha mwenzangu. Mimi simuwezi. Shoga yangu malizana naye.
Sasa tena unaniachaje peke yangu?
Mimi siwezi.
Kaka, tunakuja mara moja. Ongea kidogo.
Au kama basi hela itakuwa ndogo niambieni, mimi hapa na 250 imebaki ya change. Sini.